Ni Kakwale TV.
Bwana, tunaendelea kukiwasha kama ilivyo kawaida yetu Kakwale TV kutokea Rukwa, na hapa niko na mmoja kati ya wageni ambao leo hii wametutembelea kutoka mbali sana mpaka kufika hapa mkoa wa Rukwa, lakini kubwa zaidi ni kutuletea jambo ambalo ndani yake lina majambo. TK Movement kwa vijana kwetu sisi linatufaa sana. Sasa mambo vipi?
Sasa vipi?
Uko poa?
Poa.
Kwanza hongera, mimi nimependa sana ulipokuwa una host pale, yani nimekutamania sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana bwana.
Kwanza karibu sana Rukwa.
Asante sana.
Dar es Salaam wanasemaje?
Dar es Salaam bwana, tupo joto tu, tukikutana na hali kama hii tunafurahi sana.
Katika matukio yako 10 ambayo ulishawahi kuhudhuria, Sumbawanga unaweka kwenye tukio namba ngapi?
Sumbawanga kwa sasa itakuwa sina takwimu halisi kwa sababu tukizungumza yale matukio 10,
Yani yale ya muhimu ambayo wewe unasema haya kweli amepasua kichwa. Sumbawanga unaweka kwenye namba ngapi?
Sumbawanga naiweka nafasi ya 4.
Kwa nini ya 4?
Ya 4 kwa sababu kama ulivyosema mambo yamepasua kichwa. Unajua unapofanya jambo kama hili hauwezi ukafanya kirahisi kiasi hicho. Kuna changamoto za hapa na pale, kuna changamoto zinatofautiana. Kuna zile changamoto ambazo ndio unajua ni changamoto, ila kuna zile changamoto ambazo unaona hii kweli hii hatari, mpaka unakuja kutoboa.
Hii ni mara yako ngapi wewe kufika Sumbawanga?
Hii mara ya pili.
Mara ya pili. Labda siku ya kwanza unaambiwa bana wewe unaenda Sumbawanga, ulichukulia Sumbawanga ni kama kamji gani?
Hapana, Sumbawanga kipindi hicho ilikuwa Sumbawanga kweli. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2002 kama sikosea, 2003. Kipindi hicho ikiwa pia mdogo. Sumbawanga ilikuwa kweli ile yenyewe. Unaona kabisa huyu Sumbawanga bwana, jiandae ikaa vizuri kabisa, ni mji ambao usiuchezee kizembe.
Acha. Bwana, turudi kwenye issue mtazamaji wa Kakwale TV, ni kwamba leo umetuletea TK Movement.
Ndio.
Mmekuja kutuzindulia katika mkoa wa Rukwa. Labda kwa uchache tunaweza ukazungumzia ni nini hasa ambacho kilikuvutieni mkasema TK Movement sasa tuwapelekee na vijana wa mkoa wa Rukwa?
Okay, kikubwa ambacho kilituvutia kwanza, hii ni programu ambayo tumeifanya na tunatazamia kuifanya nchi nzima katika mikoa yote. Kwa hiyo kama ambavyo nilisema pale wakati natangaza kwamba mwaka jana tulizindua mikoa 20. Kwa hiyo mwaka huu tunamalizia ile mikoa iliyobaki. Na tulianza na tarehe 1 tulianza Katavi, na baada ya kutoka Katavi juzi, na leo hatimaye tuko hapa mkoa wa Rukwa. Maana yake hakuna ambacho kinawezekana kilisukuma, lakini ni tayari tushasema ni programu ambayo kila mkoa lazima wafikiwe hii fursa ili watu wajue kwamba kuna jambo hili na hili, kama ni vijana, wanawake, wakina baba, makundi muhimu, boda boda, machinga, mama lishe, mama ntilie, waweze kuikimbilia hii fursa. Ni wao wenyewe kuamua kwenda au kutokwenda.
Ukiwa sasa kama kiongozi, mmoja kati ya viongozi ambao wametoka mbali kuja kutufuata wana Rukwa, labda kwa kipindi ambacho TK Movement imeanzishwa mpaka sasa, ni matokeo gani ambayo nyinyi tayari mmeshaanza kuyaona kwa wale vijana ambao mmewafikia kwa Tanzania?
Na kiukweli kama ambavyo nimekuambia ni mkoa wa 22. Sasa unajua kutoka kwenye mkoa wa kwanza mpaka 22 na kuna mikoa 26, kuna muda kidogo hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumeshaanza kuyaona na matokeo na matunda yake tumeshaanza kuyaona. Moja ya matokeo ambayo tunatamani sisi au tumeyaona ambayo yapo, cha kwanza ni fursa kwa vijana. Na tunapozungumzia fursa kwa vijana, maana yake katika malengo yale ambayo tunafanya kama TK, cha kwanza ni kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Sasa kuna mikoa mbalimbali ambayo tayari tumeshaizindua, wao wameshaanza kuwa na miradi mbalimbali ya kiuchumi. Mikoa kama Mbeya, sijui Tabora, wapi, wana miradi tayari ya kiuchumi ambayo vijana wake katika ile mikoa wananufaika nayo. Kwa hiyo pia ni moja ya vitu, lakini pia kingine mikopo ya asilimia 10. Sisi kama TK tumekuwa ni mstari wa mbele kusimamia kuundwaji wa vile vikundi na kwenda wenyewe kwenye ofisi zenye mamlaka ya kutoa hiyo mikopo na kuvisemea vile vikundi vyetu kwamba hivi ni vikundi vya kwetu kama TK, tunaomba mtusaidie, mtupe elimu, lakini pia mtusaidie kutuwezesha kupata mikopo. Kwa vipo vikundi ambavyo vimeshaingia vyote vya TK bila changamoto yoyote, na tunategemea katika awamu hii watapokea mikopo.
Labda mtu sasa akisikia TK, kwa kumalizia, mtu akisikia TK anakuwa anasikia kitu gani labda?
TK kwa maana ya kwamba akisikia hiyo TK kama ambavyo inajieleza jina lake kwamba taifa yetu kesho yetu, maana yake ni nini katika kijana au mwanamke au la, kwamba tunaungana pamoja kama Watanzania kuijenga kesho yetu. Vijana wana ndoto, wanawake, akina mama, akina baba, makundi muhimu wana ndoto zao. Kwa hiyo tunaamini kupitia TK Itaenda kutimiza ndoto zao ambazo inawezekana hazikuwahi kutimia huko nyuma au wanatamani kutimia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kama taifa, kama vijana, kama wananchi wa Tanzania wanapaswa kulijua.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Nimetamani sana tuendelee kupiga story lakini naona muda kama unakuwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tunaelekea sasa hivi Manyara.
Okay? Manyara hiyo. Mkasalimia sana watu wa Manyara.
Asante sana, tuwasalimia.
Asante. Sasa tujafahamiana kwanza ni nani? Katibu au nani?
Yangu naitwa Aaron Seti.
Ndio.
Ni katibu mkuu mtendaji wa taifa ndani ya TK Movement.
Asante sana. Na bwana, hapa nilikuwa na katibu wa TK Movement kutokea wa taifa kutokea Dar es Salaam, ambaye hapa sasa tulikuwa tunazungumza naye na ametuambia, lakini hapa wanatoka wanaenda Manyara kufanya jambo kama hili. Hakika TK Movement imekuja kutukomboa vijana na kutusaidia vijana kuhakikisha kwamba vijana tunatambua fursa zilizopo katika nchi yetu, lakini zilizopo kwenye mikoa yetu. Ukimaliza chuo usirudi nyumbani kukaa, tafuta fursa, fanya kazi wakati unasubiri ajira.
Asante sana.
Asante sana mkubwa. Bwana, naitwa Masanga na hii nimemalizia hapa kutokea Nazareth. Asante na bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.